Ningeomba tukaweze kusoma neno la Mungu kidogo katika kitabu cha Samueli. Samueli ni 1 na laini yake tuanzie hapo 6. Nasema hivi: lakini Penina mchokozi wa Hana daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka, kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Penina alimkasirisha Hana hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Elikana mmewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume? Bwana asifiwe. Nataka tuongee tu kidogo habari ya huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Hana na Penina. Bwana asifiwe. Hao watu ni watu ambao walikuwa mmoja ako na watoto na mwingine hakuwa na mtoto. Na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Hana alikuwa analia kila wakati, alikuwa anaomba Mungu kila wakati, akimuuliza Mungu, na si unisaidie nikaweze kupata mtoto. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia aliteseka tu kwa muda. Bwana asifiwe. Wakati ule alihisi hivyo, alihisi mtu ambayo alikuwa na huzuni, na wakati mmoja akawa analia mpaka mchungaji akamuuliza, ni kwa nini unakaa kama mtu amelewa? Kwa nini umekaa ukilewa kila wakati? Naye akamwambia, hapana, mimi sijalewa. Naye akaambiwa na mchungaji, basi Mungu na akutendee yale ungetaka kutendewa. Bwana asifiwe. Hapa Biblia inasema huyu Penina alihisi kumuudhi. Bwana asifiwe. Alihisi kuudhi Hana. Bwana asifiwe, kwa sababu Hana hakuwa na watoto. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu hata kama alimuudhi, Biblia haijaongea mahali Hana aliongea vibaya. Hana alikuwa anaendelea na kuomba Mungu wake. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukapitia magumu, watu wanaweza ona ni kama Mungu wako hakusikii. Maana Biblia imesema Hana alihisi kuudhi huyu, Penina alihisi kuudhi Hana kila wakati mara anapoenda kanisani. Kwa hivyo inamaanisha alikuwa anamuongelesha, anamuongea vibaya na anamuongelesha pengine vibaya, akimuuliza kwani Mungu wako hasikii? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Hana alihisi tu kuendelea kuwa kanisani. Hapa ukiangalia, pengine hata akianika manguo alikuwa anatumia kaba zote akisema huyu hana mtoto, kwa hivyo hakuna haja hata ya kubakisiwa hata na kamba. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sana, maana kuna wakati wa Mungu, na usiwahi dharau mtu, maana haujui wakati wake, hauwezi ukajua kesho. Bwana asifiwe. Hana alihisi kulia, alihisi mtu ambayo hana furaha maishani mwake. Biblia inasema hata alikuwa anakataa kukula. Alafu ukiangalia unasikia sio mwaka mmoja, ni mwaka baada ya mwingine. Mtu tu akikuchokoza, mtu tu mko nje moja, mtu tu mko watu wa mzee mmoja. Yaani alihisi na kuteseka, lakini nashukuru Mungu maana wakati wa Mungu ukifika lazima mambo yabadilike. Hapa kuna wakati adui wanainukanga, adui wanaona ni kama huendelei. Lakini kuna kitu nitakwambia, usiwahi omba Mungu akuondolee maadui. Hapana, wacha wakae karibu, waonange. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, wasipoongea hauwezi ukaenda mahali. Mi huwa nafurahia sana wakati watu wanaongea, kwa sababu ninajuanga wakiongea kuna level wananipeleka. Wakati ule wamenyamaza, hata mi nasidwa nitaomba aje? Kwa hivyo watu wakiongea Wanakupeanga material za kuomba. Kuna yale mambo unaweza ukaomba, maana unajua kile kinaendelea, lakini kama watu wanaweza nyamaza, huwezi ukaelewa nini kunaendelea, isipokuwa Mungu akusaidie. Hata wakati mmoja Yesu akataka kujua watu wanaongea namna gani juu yake. Bwana asifiwe. Akauliza wanafunzi wake, na niwaulize, saa ile mnatembea tembea huko, mnasikianga watu wakiongeaje? Wanasemanga mimi ni nani? Bwana asifiwe. Biblia inasema wengine wakasema mwingine akasema wanasemanga wewe ni Yohana, mwingine akasema wanasemanga wewe ni Elia. Lakini ukisoma Biblia itakwambia Petero akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu sana. Bwana asifiwe. Yaani ukiangalia hata Yesu alitaka kujua sana watu wanasema nini. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa ile unaongelelewa, hapo ndipo utaweza kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwahi kasirika, usiwahi uliza mtu nilisikia ati unasema ni wachana na mtu. Wacha watu waongee jameni. Bwana asifiwe. Mbona ukasirike? Mbona uulize mtu maswali? Unajua wakati ule watu wanaongea unapata nguvu, unapata kuelewa kunaenda aje. Bwana asifiwe. Hapa nataka kusema hivi, huyu mama alikuwa anaitwa Hana, alihisi kuongelelewa. Pengine hata maniba walikuwa anapewa maneno mengi na Penina, wakiambiwa huyu tasa wetu, huyu mambo inaenda hivi. Bwana asifiwe. Na vile ameomba. Bwana asifiwe. Yaani wakati mwingine watu wanakuudhi na wakati mwingine wanaweza hata wakakulinganisha na Mungu wako, wakikuonyesha Mungu wako hana nguvu, Mungu wako hana uwezo. Lakini nashukuru Mungu, maana kuna wakati anafanyanga adui waongee, anafanyanga watu waongee. Bwana asifiwe. Na baada ya kuongea unakuta Mungu naye anakuja na anatenda. Bwana asifiwe. Kuna kitu nitakwambia. Yule mtu anaweza akaongelelea, hawezi akajua habari yake kesho. Bwana asifiwe. Saa hii mtoto wakati ule anasaliangwa, hujuangi yule mtoto atakuja kuwa pilot, hujui yule mtu atakuja kuwa daktari mkubwa, hujui yule mtu atakuwa nani. Wakati ule tena mtu ako kwa shida, watu wanaonanga kama ataishi pale. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati wa Mungu unakujanga na kukumbuka mtu wake. Tunasikia Hana vile alilia kwa muda mrefu, tunasikia si mwaka mmoja wala si miaka miwili, lakini nashukuru Mungu sana, maana alikuwa analilia Mungu wake, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, mpaka wakati mmoja akaapa, akaambia Mungu, ukinisikia tu ukubali kunipa mtoto, nami nitamleta kwa nyumba yako, na akadumu mahali pale. Hata Hana hataki hata akae na yule mtoto, hapana, lakini anataka tu aitaniswe tu na yule mtoto. Naye Mungu ni mwaminifu sana. Siku moja, Bwana asifiwe, haleluya, mambo yakaanza kubadilika. Ninaona mtu anaitwa Penina, ninaona akistuka sana. Bwana asifiwe. Akiona sasa Hana ameanza kutupa mate, ameanza kuona amekuwa na behavior twingine fani fani. Bwana asifiwe, maana mambo yameanza kubadilika. Bwana asifiwe. Mzee wake alikuwa anamfariji sana, akimwambia mimi ni bora kuliko watoto 10 wa kiume. Bwana asifiwe. Yaani alijaribu kumfariji, lakini hakuna siku hata moja tumesikia Hana alikuwa mzuri, yani kwa roho yake alihisi na huzuni. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sana, maana vile mtihani ni mkubwa ndivyo utapokea baraka kubwa. Kwa hivyo vile utaongelelewa sana ndivyo Mungu atakubariki. Ukisoma vizuri utasikia Hana hakupata tu Samueli peke yake, bali alipata hata watoto wengine. Mungu alimkumbuka. Bwana asifiwe. Akanyamasisha adui yake. Bwana asifiwe. Hata hiyo area, hata hiyo village ama hiyo kijiji, watu wakanyamaza, wakaulizana, kumbe Mungu alikuwa bado anamkumbuka. Nataka nikwambie wewe umeongelelewa sana, wacha nikwambie Mungu anakukumbuka, na Mungu hawezi akauliza mwanadamu afanye nini. Bwana asifiwe. Tena kuna kitu nitakwambia. Siku moja mama mmoja akaajiri mjakazi, akawa anamdharau sana, na yule mjakazi kumbe alikuwa amesoma. Bwana asifiwe. Wakati mmoja akamfukuza na akaenda akapata kazi kwa ofisi moja.
Na akawa ndiye anapitisha masaba. Siku moja naye yule alikuwa amemwajiri, naye akawa ako na shida ya saba, akaenda kwa ile ofisi. Wakati alifika pale, alikuta kumbe yule alikuwa ameajiri, kumbe sasa ndiye mdosi pale. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, usiwahi dharau mtu, maana haujui kesho. Bwana asifiwe. Kesho mnaweza mkasaidiana. Usione mtu anatembea na patipati ama slippers, Bwana asifiwe, uone kama kesho hatafaa kiatu. Hapana, kesho atafaa na atakuwa smart. Bwana asifiwe. Kesho Mungu wake atamkumbuka, maana baada ya muda Hana alikumbukwa na akapata watoto, naye akashukuru. Hata alitengeneza wimbo akaanza kuimbia Mungu akisema, nilimuomba Mungu, kile nilimuomba alinipea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukwambia hivi, wakati wote utaishi duniani, Bwana asifiwe, usiwahi jiuliza ni kwa nini watu wanakuongea. Hapana, wacha watu waongee, ndio naye Mungu akaweze kukusaidia. Wakiongea wanafuta Mungu karibu na wewe, maana wakati utasikia utaambia Mungu, nasikia vile wananiongelelea, Mungu nikumbuke, naye Mungu atakukumbuka. Nataka kukuaga nikikwambia ni vyema ukubali adui wakuwe wengi, hata waitise, hata waombe. Bwana asifiwe. Wacha watu waongee sana jameni, ndio uingie kwa hiyo level ingine. Mungu akaweze kukubariki na pia kukutenda mema, ukuwe na wiki njema. Barikiwa. Amen.